الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Ankabuut na tulisimama katika aya 40. Aya 40 inafunga kurasa wa kutaja habari za mitume na kaumu zao na namna gani walivyokwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwa kutokufuata mitume, ikawa mwisho wao ni kuangamizwa, na kila mmoja ameangamizwa kwa njia mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyomchagulia kwa mujibu wa dhambi zao. Fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja tulimtesa kwa mujibu wa makosa yake. Hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu katika aya 40. Alafu akataja katika hao waliotajwa nyuma kuanzia Nuhu na kaumu ya Nuhu na Ibrahimu na Luti na Madian na Ad na Thamud na Firaun na Hamana na Qarun, hao wote waliotajwa katika aya zilizopita katika Surat Al Ankabuut. Mwenyezi Mungu anamalizia kusema fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja tulimkamata, tulimtia mbaroni, tulimtesa, tulimadhibisha, tulimwangamiza bidhambi, kwa mujibu wa makosa yake. Subhanallah, maana kubwa, fakullan akhadhna bidhambihi, kila mmoja katika hao tumemtesa kwa mujibu wa dhambi yake. Ndio kwa maana watu wana aina mbalimbali za maangamizi. Faminhum, miongoni mwao, man arsalna alayhi hasiba, kati yao hao tuliwapelekea nini? Kimbunga cha changarawe. Wa minhum man akhadhathu sayha, na mwingine wengine hao walipata nini? Ukelele mmoja tu, adhabu ya ukelele, saiha. Wazungu katika ndege air force zao zile airport zao za kuruka ndege za vita za Marekani, unajua wanakuja ndege wanaita seagull, hawa wanaweza wanaingia mpaka ndani ya engine. Akiingia ndani ya engine wanasababisha engine kusita, alafu kisha ndege inapinduka. Kwa hivyo wameona kwamba hawa katika maeneo yao airport yao ya kuruka ndege za kijeshi, hawa ndege hawatoki. Ikawa wamewekwa ndege ya mafalcon, wale ndege wale kama tai wale wakubwa wanatumia Arabuni kwa kuwindia, ili kabla hajaruka na wanaruka wale kuwakamata ndege wanakimbia. Kwa hiyo wanapata maeneo yao kwa mbali na ndege. Ikawa wale hawasikii. Kwanza walileta nini? Walileta ukelele, tutazungumza na saiha. Wanafanya kama honi pia, kwa nguvu, sasa sauti kwa kali, ndege hawezi kukaa karibu. Maeneo ya kijeshi si hakuna hata unaoishi. Kwa hivyo ile ikawa inawakimbiza, alafu inaporuka ndege sauti ikisita, wanarudi tena. Ikawa inaendelea. Saiha ya binadamu haiwezi kumwangamiza kiumbe, au sio? Lakini saiha Mwenyezi Mungu, point yangu hapa. Sasa inakuwa baadaye ndio akaleta fikra kuweka mafalcon. Falcon hawa ndege hawa wanaweka chungu zima, kabla hajaruka wanawachia wanaruka wale, wanakimbia. Basi maeneo yote yale ndege kando utakuja kuliwa hapo, wanakimbia wale seagull, wale ndege hawakai. Kwa hivyo ikawa wamefuzu mlio saiha na ndege ikawa maeneo yao ya ndege zao za kivita zinaruka zikitua. Hizi katika nini tumesoma na picha hapo na nini kuonesha jambo binadamu wanajaribu kutafuta njia, lakini saiha Mwenyezi Mungu sana, saiha bila ukelelewa anaotengeneza wakubuni binadamu na nguvu zake mwisho. Kwa hivyo hapa faminhum man akhadhathu saiha, na kati yao wako walionyakuliwa na ukelele mkali mmoja. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, na miongoni mwao wako tuliwadidimiza kwa mujibu wa dhambi zao. Kibri aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu amemdidimiza chini ya ardhi.
Ile kibri imevunjwa na kudidimizwa, ndio ukapata ile fakullan akhadhna bidhambi. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, na miongoni mwao wako tuwadidimiza chini ya ardhi. Wa minhum man aghraqna, sawa, baina kudidimizwa katika ardhi na yule aliyotakabbar akajifanya Mungu akadidimizwa chini ya bahari. Na bahari ukubwa wake mnajua namna gani unapokwenda chini, subhanallah. Minhum man aghraqna, na utaona kudidimizwa na kuzamishwa huku wote kumetokana kutokana na kibri na majivuno makubwa, na kujiona wao ndo wao. Mwenyezi Mungu hajafanya kitu katika sababu ya kuwa wafalme Firauni au yule kuwa tajiri ambao funguo zake zinashinda kubeba wafanyakazi wabebaji. Sasa ikiwa ni hivyo, na wanastahiki kudidimizwa, kullan akhadhna bidhambi wa minhum man aghraqna, na miongoni mwa watu wako tuliwazamisha, au sivyo? Na kila mmoja ukisoma unajua kaumu gani iliyofanya wewe, au sio? Akanapokupa kitu kama hichi, wewe unakwenda katika ile story zilivyo, kanaona ulivyosoma katika aya mbalimbali, sawa eh? Akikwambia minhum man aghraqna, utajua nani alizamishwa? Hakuna isipokuwa Firauni. Khasafna bihi al-ardh, nani alidimizwa ardhi? Qarun, au sio? Kwa hivyo visa hivi kwa ufupi inakuja katika aya 40 inakupa subhanallah. Wallahi haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kalamullah. Wa minhum man aghraqna wama kana Allahu liyadhlimahum, hajawa Mwenyezi Mungu kuwadhulumu abadan, eh? Mwenyezi Mungu hamdhulumu kiumbe, walakin kanu anfusahum yadhlimun, eh? Mwenyezi Mungu anapata nini? Kitu gani kilichokuwa muhimu kwake kama nakuangamizeni au kama nakuteseni, eh? Mwenyezi Mungu kwake hataki kitu. Anapokuambieni chinjeni, mwage damu kwa ajili ya nini, eh? Alafu mgawe sadaka chakula, anakula yeye nyama ile, damu ile anaitaka yeye. Shetani anataka damu, sikubali, anataka mchinje ng'ombe sijui nini. Anapandwa mtu hasana, anapandisha, ataweza, anaweza kuchukua kisu akamua mtu, lakini akishachinjwa tu ng'ombe pale, anakuja anachukua damu anaramba hivi, shetani yule, eh? Halafu kisha huyo kisha nyamaza, kisha mshirikishe, kisha mtia mtu katika shirki, eh? Ile aya najaribu kukumbuka, ma faala Allah biadhabikum in shakartum wa amantum. Nafikiri Mwenyezi Mungu anapata nini akikuadhibisheni ikiwa nyinyi mtamshukuru, eh? Mkimwamini na mkimshukuru Mwenyezi Mungu anapata kitu gani akitaka eh? Mwenyezi Mungu hataki kitu cha binadamu kiumbe, eh? Kwa kiumbe mwenziwe anafanya jambo juu ya kiumbe yule kwa haja fulani anahitajia. Mwenyezi Mungu anahitajia kitu gani kwa kiumbe alichokiumba, eh? Wala hajapata tabu. Wacha kiumbe binadamu, wewe tazama mbingu na ardhi ameziumba, wala haja wama masana min lughub, anasema hatujachoka jamani. Kwa nini kaumba mbingu? Kwa nini kaumba ardhi? Kwa nini kaumba binadamu? Kaumba wanyama, kaumba miti kwa ajili ya nini? Maslaha viumbe juu ya viumbe. Allahu akbar! Yeye mwenyewe hataki kitu, eh? Kwa hivyo hapa ukisema Mwenyezi Mungu ameonea maskini wamezamishwa bure, nakwambia kabisa, wama kana Allahu liyadhlimahum, hajawa Mwenyezi Mungu akwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, walikuwa wenyewe wakijidhulumu nafsi zao, sio Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ilikuwa ni aya 40 ya kufunga buku la nini ya visa vya mitume, lakini kutokana na yale yaliyotokezea katika kaumu hizi na kule kutoka nje ya nini ya ibada iliyokuwa sahihi na kuwafuata mashetani na kuwapoteza na kuwatia katika kufuru, watu hawa wamewacha kutegemea kamba iliyokuwa nzito kabisa ya kuwakamata pamoja, eh? Sawa, kamba ya kuwakamata pamoja wamewacha alurwati alwuthqa la infisama laha, eh? Wakenda wakakamata nini, eh? Wakamkamata shetani na jini na kupotezwa na masanamu. Hebu niambie, hii miungu walioitegemea hawa makafiri kwa kupotezwa na mashetani, na ilhali wameshabainishiwa kila kitu, utukufu wake Mwenyezi Mungu na nini anachokitaka, Ili aingie katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu kakufuru. Kwa hivyo hawa wamejichukulia walinzi wao ghairi Allah. Allahu waliyu alladhina amanu, au sio? Mwenyezi Mungu anamlinda aliyeamini, anapata linda na hifadhi ya Mwenyezi Mungu na anapata kila anachokihitajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sababu alladhina kafaru awliyauhum nani? Ataghut. Waliokufuru wanajinusuru na kujilinda katika masanamu, katika mashetani na nini, hawezi kuwafanya kitu. Kazi yao kuwatoa katika nuru na kuwatia katika nini? Katika dhulumati. Sasa aya 41 Mwenyezi Mungu anatupiga mfano, mathalu, mfano, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali alankabut ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaitu alankabut law kanu ya'lamun. Hii ndio aya ngapi? Aya 41. Mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano wale waliofanya walinzi wao badala ya Allah. Min duni llahi, wamejichukulia ndo aulia wao, ndo nini? Ndo walinzi wao. Kamathali, basi anasema mathalu, mfano hao, kamathali, mfano wake kama kamathali alankabut, mfano wao ni kama buibui. Ittakhadhat baitan, huyu buibui kajifanyia nini? Amejifanyia na kujitandia nyumba kwa nyuzi nyuzi, anafanya nyumba yake sawa. Hebu niambie binadamu, nyumba ile inaweza kukulinda? Nyumba yoyote kwa saruji, kwa udongo, kwa mawe, unaweza ukajificha ndani usiudhike, usiudhiwe na mambo chungu zima ambayo kama utakuwa nje utaudhika, au sio? Utapata maudhi ya nje, au sio? Ikiwa limevurumishwa jiwe, ikiwa limepigwa risasi, ikiwa nini, wewe uko ndani ya nyumba umejificha, itakupata? Lakini huyo huyo anayekutafuta akija akavunja mlango akaingia naye, atakupata kupati? Sababu ukiwa katika himaya ya Allah, ipi madhubuti zaidi, nyumba ulioingia ndani au himaya ya Allah? Anaambia la, hujaingia katika nyumba, kwa sababu hata nyumba adui yako anakufikia, anakupa, anakudhuru, au sio? Sababu nyumba ya Mwenyezi Mungu anaweza kuja adui akaingia akafika akakupata na wewe katika himaya ya Allah, na Allah akasema Allahu waliyul ladhina amanu. Sasa hiyo nyumba ambayo wewe ndio hifadhi, wacha katika kiakili za kibinadamu, kakaa nje, imepata imevurumishwa risasi, imepigwa jiwe kama sio? Sababu alikuwa katika nyumba, bahati yake alikuwa kasalimika, yeye kaingia ndani, ndugu yake akaja nje. Yule kwa ndugu yake nini, imekuja imerushwa mawe, imerushwa sio nini, imeanguka nini, ikampiga radi, imepiga mtu kama. Lakini unapokuwa katika nyumba hivi hivi, bora unapata himaya zaidi. Lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu ukaingia katika hifadhi ya Allah kwa kumshukuru na kumwabudu na kuingia katika himaya yake na kumtegemea Mwenyezi Mungu akulinde. Haya yote ukiyapata, chukua aina yote ya ulinzi mwingine unaokuwa unaofanya na kibinadamu, hauna maana. Lakini Mwenyezi Mungu amepiga mfano uliokuwa ulinzi mkubwa wa Mwenyezi Mungu na ulinzi uliokuwa dhaifu kabisa, mfano wa nyumba aliyojenga nani? Buibui. Subhanallah, tazama mfano. Fahamu hapa, hebu niambie, binadamu anaweza kujilinda katika nyumba ya buibui? Hakuna kiumbe chochote hata kiwa mdogo wa buibui ikamsevu ile, bali ikamkaa, akiruka tu akaingia nzi au mdudu yote, kisha kwama. Bundi gani ilikuweko? Vipi anavyozongwa? Lakini sasa Mwenyezi Mungu anapiga mfano hata katika kitu dhaifu. Tizama ilmu iliyopita katika udhaifu ule. Allahu Akbar! Mtazame buibui anavyotengeneza nyumba yake, akafanya mistari yake yote ile iliyokwenda duara mote, sio? Halafu tizama anavyounga mstari na mstari na ule urefu anavyochukua uzi ule mnyuzi mwembamba ule, akachukua kiasi kenda kwa kushoto hivi mfano, halafu kisha akapeleka, anafika ile katika mstari wa pili ule, anapiga fundo lake, anachukua kipande. Wallahi wewe unahitajia mita au unahitajia nini, futi au mstari, anakwenda pop pap, akishakwenda mbele size ile ile vipi, anapima, anatoka pop, anakwenda mstari wa tatu wa duara, anapiga fundo lake, anatoka pop, huko anazungusha web yake nini, nyavu yake, kishamaliza anatoka nje masafa. Wallahi unapoona mistari ile, ukitazama katika YouTube utaona ajabu, ajabu ajabu.
Hiyo nyumba ilikuwa dhaifu, Mwenyezi Mungu ametia ilmu kubwa ndani yake kumpa yule buibui aweze kufanya nyumba hiyo ilikuwa dhaifu. Lakini kwa buibui nyumba dhaifu ile, anakaa anajua kwepa kwenda, na akikamata chakula chake pap kesha pale anakula kidogo kidogo. Sawa, hikma. Usifikiri inakuja Mwenyezi Mungu anapiga mfano nyumba dhaifu, nyumba buibui. Kwa nani asijue nyumba dhaifu? La, nenda chukua sayansi yako na madarubini yako umchunguze namna anavyoijenga ile nyumba dhaifu. Wewe wallahi ilmu yako hivi hivi kwa mkono huwezi kufanya. Haya, yule anatumia zana gani za vipimo za kuweza kujua? Alafu nenda ukatazame size ilivyokwenda duara ile mpaka ikawa nini buibui lililotimia jengo. Wallahi alazim, nimekaa nimetazama kabla wiki 3-4 nyuma, nikatazama namna gani nyumba yote tunasema dhaifu, hikma ndani yake katika ujenzi wa nyumba ile eh? Haitaki saruji, haitaki mawe, haitaki mchanga, haitaki maji. Subhanallah, wala hana vibarua, peke yake anajenga, na nyumba ile inamfanyia kila anachokihitajia katika maisha yake, au uongo?
Hana vibarua.
Lakini kwa binadamu ukamwacha Mwenyezi Mungu, anaenda basi kama kwenye nyumba ya buibui kwake ndo himaya kubwa. Wewe kwako wewe unaona kama upumbavu ule. Umechukua ufagio mrefu wa gongo ule hapo ukavuta, au uongo? Hakuna maana kwako, lakini yule buibui kwake yeye maana kubwa. Subhanahu wa ta'ala, namna gani za walivyoumba. Jamani, tunapopita katika aya kama hizi sita, tizama ilmu na utukufu, kwa sababu kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu ni aya, dalili ya kukonesha namna gani Mwenyezi Mungu anatumia ilmu yake, ujuzi wake.